Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wahenga walisema utamu wa ngoma raha yake ingia ucheze mwenyewe. Hivyo hivyo raha na karaha ya mapenzi anayejua ni yule ambaye yupo kwenye mahusiano. Sisi wengine mashabiki kazi yetu ni kupiga kelele tu. Asikwambie mtu kipenda roho hula nyama mbichi. Muulize Juma JUX atakwambia uhalisia wa msemo huo baada ya kuingia mapenzini na msanii maarufu wa filamu nchini, anamzungumzia Jacqueline Wolper, ambapo alikuwa sikii wala kuambiwa na mtu. JUX anajua raha na karaha ya mapenzi, na jamaa akipenda unaambiwa anapenda kweli. Safari yake katika mapenzi imekuwa ndefu sana, akitoka na mastaa mbalimbali kama Jacqueline Wolper, Vanessa na wengineo kibao tu. JUX ni muwazi katika uhusiano wake, lakini wapo wengi ambao ukiwauliza wanachofahamu kuhusiana na uhusiano wake na mwigizaji maarufu wa filamu kutoka hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Jacqueline Wolper, watakwambia hawajawahi hata kusikia kama wawili hao waliwahi kuwa wapenzi. Ili kujua zaidi, huyu hapa JUX mwenyewe anafunguka mwanzo mwenga. Mi kazi yangu ni kunukuu tu maneno ambayo Juma JUX alikuwa anayazungumza. Mimi nanukuu: watu wengi wanadhani mpenzi wangu wa kwanza maarufu ni Jacqueline Patrick. Si kweli, nilianza na Jacqueline Wolper, nilidumu naye miaka miwili baada ya mimi kwenda chuo China, ndo aliingia katika mahusiano mengine. Nakumbuka Wolper nilikutana naye kwenye harusi ya dada yangu na tukabadilishana namba za simu na kujikuta tunaingia kwenye uhusiano. Sababu za Wolper kuamua kuingia kwenye uhusiano mwingine na kunisahau mimi, nadhani tu ni ushawishi wa kifedha. Nilichagua kwenda China kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara, lakini naweza kusema ndio ilikuwa mwanzo wa kumpoteza aliyekuwa mpenzi wangu ambaye ni Jacqueline Wolper, sio mwingine. Kitendo cha mimi kusafiri tu nilikuwa napata taarifa kuwa Wolper anatumia vitu vya gharama kama kuendesha magari ya bei ghali. Nikimuuliza ananiambia ananunua mwenyewe kutokana na kazi zake za filamu. Kwa kuwa nilimkuta akiwa maarufu, nikawa naamini, lakini baadaye mwenyewe aliamua kuniambia ukweli. Aliniambia kuna mtu kampata, lakini upo naye kwa sababu ya fedha, hana upendo naye. Mimi nikamjibu siwezi kuwa naye katika uhusiano akiwa tayari ameingia kwenye mahusiano mengine na mtu mwingine tena mwenye uwezo, kwani hawezi akawa anampa fedha tu bila kukwichi kwichi. Umaarufu wa msanii JUX uliongezeka zaidi baada aliyekuwa mpenzi wake Jacqueline Patrick kukamatwa na dawa za kulevya huko nchini China akiwa katika harakati za kusafirisha. JUX amefunguka siri nzito na namna walivyokutana na mwanamke huyo. Tanukuu kwa mara nyingine tena maneno ya Juma JUX: baada ya kuamua kuachana na Wolper, niliingia katika uhusiano na Jack ambaye nimekaa naye miezi 8 tu tangu tumeanza uhusiano. Huwezi kuamini, mimi nilikuwa sifahamu lolote kuhusiana na tukio ambalo alikutana nalo Jack. Nilikutana na Jack nchini China, tukapendana na tulikaa miezi 8 nyumba moja. Aliniaga kuwa anakuja nchini Tanzania na nilikuwa katika kipindi cha mitihani ili nirudi nyumbani likizo. Nikakubaliana naye kuwa acha tangulie, mimi nitamkuta baada ya kumaliza mitihani yangu. Nitanukuu. Baada ya siku 2 alipoondoka, nilijaribu kumtafuta kwenye simu, nilikuwa simpati. Baadaye mwenyewe alinipigia kwa namba ngeni na kujitambulisha kuwa yeye ni Jack na amekamatwa na dawa za kulevya. Lengo lake lilikuwa ni mimi kuifahamisha familia yake kuwa amepatwa na tatizo hilo. Baada ya taarifa hiyo alinikatia simu na sikuwa na muda wa maswali yoyote yale. Niliachwa katika wakati mgumu, sikuwa na kitu cha kufanya. Nakumbuka nilimpigia mtoto wa balozi wa China ambaye ni rafiki yangu, alinithibitishia hilo. Maneno hayo sio nasema mimi ndio Simba, maneno hayo aliyasema Juma JUX. Marehemu Pancho Latino alikuwa ni mwandaji wa mziki ambaye alikutwa amefariki mwaka jana kwenye bahari ya kisiwa cha starehe cha Mbudya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kutokana na ukaribu wa wasanii hao, JUX bado anamkumbuka mshikaji wake wa zamani. Nakumbuka baada ya kuthibitishiwa kuwa Jack ni kweli amekamatwa na unga, nilikaa wiki moja tu China na kurudi Tanzania. Nilipofika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio nilikutana na picha za Jack akiwa amezibwa sura na kuhusishwa na kukamatwa na dawa. Tanukuu tena maneno ya Juma JUX: Pancho ndiyo mtu pekee ambaye alikuwa ananiondoa mawazo ya mpenzi wangu kusafirisha dawa za kulevya bila mimi kufahamu, kwani muda wote alikuwa ananipeleka katika mawazo ya kutunga mashairi na kuimba. Siku nimeenda studio aliniambia kuna msanii wa kike anamfahamu japo anaimba Kinyamwezi sana, pia anaweza kuimba kizunguzungu. Huyo sasa ni Vanessa Mdee Mane, lakini anafaa kufanya kazi na mimi, na ikawa Vizuri. Niliomba nionyeshe picha. Aliponionyesha tu picha nilimpenda na nilitamani sana kuimba naye, lakini kitu kimoja tu nilichokuwa nacho akilini ni je, atakubali? Pancho pia alinikatisha tamaa kuwa sitaweza kufanikisha hilo, lakini kutokana na kumwelewa ililazimisha ili niweze kufanya naye kazi. Nashukuru tulifanikisha hilo na ndio ukawa mwanzo wa kuingia katika uhusiano mara baada ya kufahamiana na kubadilishana namba. Uhusiano wangu na Vanessa ndio uhusiano ambao ulidumu kwa muda mrefu zaidi ya mahusiano yangu mengine yote ambayo yamepita. Nilichoweza kusema ni kwamba umenijenga na kuimarisha. Vanessa ni mwanamke ambaye anaamini katika uwezo na kujiamini, si mwanamke ambaye anakubali kudidimizwa tofauti na wengi. Alinifanya nijikute na kuwa katika uhusiano wenye level moja. Mimi najua na yeye anajua, kitu kikitokea tunakosoana na kueleweshana. Kwenye uhusiano mwanamke au mwanaume kuna kujishusha, kuwa juu ya mwingine kuna haribu, kukosoa na kudhalilika. Alinifundisha hivyo vitu na vimenijenga, na napenda kuwashauri wanaume wenzangu kuwa ni muhimu kumpa uhuru mwanamke. Vanessa ni mtu anayejiamini sana. Alinifundisha kumpa nafasi mwanamke kwenye mapenzi, anakuwa huru na wewe, anaweza kukuambia kabisa ulivyovaa sio, na ukamsikiliza, na sio kama wengine ambao wamekuwa wakiwapiga wake zao au wapenzi wao pale wanapowashauri. Hayo ni maneno ya Juma JUX na sio maneno ya Middlesimba. Kwenye uhusiano, wanaume wengi wamekuwa wakiamini kuwa mwanamke ni rahisi endapo wakifuatwa na wanaume, na ni rahisi kushawishiwa ili kuweza kuingia kwenye mapenzi. Kwenye hili Vanessa amewakingia kifua wanawake wengi na limethibitishwa na Juma JUX. Nitanukuu, Vanessa sio mtu rahisi, sio kwenye uhusiano tu, hata kwenye kazi zake za muziki. Hilo ni lazima niliweke wazi na niliheshimu kupitia mwanamke huyu. Nakumbuka nimetoka China, akili yangu ikiwa haina kitu kingine cha kufikiria zaidi ya muziki, ili kujitoa katika mawazo ya Jaka. Pancho Latino, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, ndiye mtu wangu wa karibu aliyenikutanisha na Vanessa na kuniunganisha, na kupitia kazi yangu ya muziki alikuwa anamuelewa sana mwanadada huyo. Alinisisitiza kuwa ni msanii mzuri, lakini natakiwa kuchukua muda kumpa ili nifanye naye kazi. Nilitumia zaidi ya miezi mitatu kumshawishi ili anisaidie nifanye naye kazi. Kabla yangu alifanikiwa kumnasa Ommy Dimpoz ambaye alifanya naye kazi na ikawa vizuri zaidi kwenye tasnia ya muziki huo. Baada ya Ommy Dimpoz kuona amefanikiwa, nilimsisitiza Pancho na mimi aniunganishe naye. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimetoka nyumbani naenda studio, nikapigiwa simu kuwa Vanessa yupo, na tulipoonana ndio ulikuwa mwanzo wa mimi na yeye kufahamiana na kukubali kufanya kazi na mimi. Juma JUX ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendeza sana na wanaonekana nadhifu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Cause huwa anavaa na kupendeza, sio kuvaa tu, anavaa then anapendeza. Unajua nini kipo nyuma yake? Mwenyewe anafunguka hapa tena mwanzo mwenga. Nitanukuu, kwa namna moja au nyingine naweza kuweka wazi kuwa Vanessa amechangia mimi kuonekana nadhifu zaidi, mbali na kwamba usafi na kupendeza ni kitu kilichokuwa katika damu yangu tangu zamani. Siku ya kwanza naenda kuonana na Vanessa kwenye studio ya Pancho, nilibeba marashi kwenye gari yangu. Niliposhuka kwenye gari tu nilijipulizia, lengo ni kutaka kuonekana bora kwa mwanadada huyo ambaye baada ya kumuona tu na alistuka na kuinuka kunikumbatia. Vanessa ni mzuri na naamini kila mwanaume aliyekamilika anatamani kuwa naye. Nakumbuka kila tulipopanga kutoka nilikuwa najikuta tunavaa sare bila kupeana taarifa. Hii ilionyesha kwamba ni mwanamke smart na mimi natakiwa kuwa hivyo. Ujio wa mwimbaji superstar wa Kimarekani Tay Song kwenye msimu wa Coke Studio Africa nchini Kenya ulizua balaa. Vanessa alionyesha ukaribu na nyota huyo mkubwa wa muziki na picha zikazagaa wakiwa wamekumbatiana, huku uvumi ukiwahusisha wawili hao kuwa mapenzini, jambo ambalo Vanessa Mdee kidogo ilimtibua. Kuna kipindi cha nyuma niliachana na Vanessa kwa muda wa miezi 8 sababu ya zile picha ambazo alipiga na Tay Song. Nakumbuka nilikuwa na rafiki zangu, sihitaji kuwataja. Vee alikuwa nje ya nchi kufanya tamasha, akapiga picha na msanii mkubwa akaiposti katika ukurasa wake wa Instagram, na rafiki zangu walipoiona wakawa wanajiuliza au wananijaza upepo, picha hizi kuna kitu gani kinaendelea? Nilibeba kama ilivyo na kumtumia message kwa nini ameposti picha hiyo. Kwa ustaarabu wake akaniuliza, kwani ina shida gani? Si nipo kwenye tamasha, niifute. Nilichomjibu, ufute liweje wakati tayari umeiposti kwenye mitandao na kila mtu ashaiona. Nakumbuka Vee alikuwa bado hajamaliza kutumbuiza katika tamasha hilo, hakufanya vizuri kutokana na nilichomwambia. Aliporudi alinikuta bado nipo juu kwa hasira, sitaki kumsikiliza na kumwambia kuwa mama, sitaki kuuliza vitu kuhusu yeye, basi aniache. Vee alikuwa na jibu moja tu, it's okay, na kuondoka zake. Mimi kwa kuamini kuwa napendwa na nitatafutwa, zilipita siku mbili sijatafutwa. So Vee akamkaushia Juma JUX. Mimi ndio niliamua kumtafuta. Nakumbuka Nilimtumia message ya kunijibu, nilipiga kupokea, na ndipo niliamua kumfuata na kumwomba msamaha. Alichonijibu hahitaji kuchezewa hisia zake na wala hakunielewa. Marehemu Ruge Mutahaba ambaye ndiye alikuwa mlezi wangu ndiye aliyetupatanisha baada ya kuandaa tamasha la Fiesta. Nakumbuka ilikuwa Mwanza, alitupa wazo la kuimba pamoja jukwani, tuliimba kwa hisia na ndio ulikuwa mwanzo wa kurudiana. Ndani ya miezi 8 ambayo hatukuwa pamoja, Vanessa aliingia kwenye uhusiano mpya ambao niliuvunja baada ya kurudiana naye. Baada ya kuanza kuposti picha tukiwa pamoja, ndipo mwanaume aliyekuwa naye aliamua kupiga simu na kumporomoshea matusi vea kila aina. Hicho ndio kilikuwa chanzo cha kurudi katika himaya yangu kwa mara nyingine tena, kwani nilitumia udhaifu wa huyo mwanaume kuwa mwanamke hatukanwi. Ebane, nilikuwa najaribu kujuza mahusiano ya Juma JUX kuanzia alipoanzia mpaka kukutana na Vanessa, then this time around pia wameachana kwa mara nyingine tena. Kama ulivyofahamu, inatakiwa ufahamu hilo, ndio mapenzi yalivyo, mpaka pale kila mmoja atakapopata life partner wake. I mean, huyu apate mwanaume wa kumuoa, pia huyu mwingine Juma JUX apate mwanamke wa kumuoa. Alianza kwa Jack Wolper. Watu wengi sana walikuwa wafahamu kama Jack Wolper, pia aliwahi kupitiwa na Juma JUX. Sema kaforeni kwa Jack Wolper pia kanazidi kuwa karefu, kama katimu kampira hapa kamevuka. So alianza kwa Jack Wolper, pia kuna Jack yule ambaye alikamatwa na madawa ya kulevya kule nchini China. Pia kuna Vanessa Mdee Vimani. Ebane, right now Vimani ndio hivyo tena, mambo tayari amekwisha vurugika, ameachana na Juma JUX, na muda huu unavyokuambia Vanessa Mdee inadaiwa kwamba anatoka na star muziki wa Afrobeats kutoka huko nchini Nigeria, namzungumzia Kiss Daniel. Pia Juma JUX anatoka na yule mpenzi wake wa kule nchini China. Ebana, sitaki kuongea sana, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maisha ya comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au BN the MIC, I mean Mark, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsioze. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Anatumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.